Mko aje watu wangu? So guys, hii video nitaongea kwa lugha ya Kiswahili. Nitaongea lugha ya Kiswahili. Kwa wenye hawatanielewa, munisamee. Nimeamua kufanya hii video kwa sababu guys, ukiwa huku Gulf, samahani, wanasemanga aje, tafadhali kuwa makini, kuwa makini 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 kabisa. So mimi nimekuwa niki this, yani hii ndio story na nimeona like niwaambie ndio msikuja kujipata hata kwenye mimi nimejipata. So mimi nimekuwa nikifanya content hapa social media kwa mtandao, na sikuwa najua msichana wa Waititu huwa ananichunguza, na sijui alipata aje akaunti yangu hii ya hapa, akaunti yangu hii ya hapa ndio akanipata. Sasa kumbe mimi huwa nachunguzwa na mimi sijui, huwa nachunguzwa na mimi sijui. Mi na shoot tu videos nikijua tu kila kitu siko sawa. And nashukuru Mungu hakuna kitu mbaya yenye nishai post, nishaiweka kwa social media platform. Ni video tu zangu like nikipika, nikifanya tu vitu zangu, unaona. Alafu hii mtandao ndio huwa tunatolea stress wengi wetu sisi Team Gulf, huku ndio tunatoleanga stress. So mimi hii kitu sikuwa najua, kitu ya kwanza. And naweza sema guys, sijakuwa nikipost na nimeamua tu kuwaambia mkae makini. Unaweza kuwa unachunguzwa na wewe hujui. So hata mimi sasa ndio nimeingia, na ukiwa na mtu mahali, tafadhali saidia huyo mtu, kwa sababu kwa hii kitu yenye imenipata mimi ni kuibiwa siri, nimeibiwa na rafiki yangu mwenye tunafanya na yeye kazi, unaona. Sasa huyo msichana mwenye tunafanya na yeye kazi alikuja tu akaniambia, "Hey, fulani, huko kwa mtandao unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, kuna mtu mwenye anakuchunguza." Nikamuuliza, "Unamaanisha nini?" Akaniambia msichana wa Waititu wako alikuja akaniuliza, kumbe wewe ni wewe unakuanga kwa, kumbe wewe ni nini, like sijui nitawaambia aje ndio mnielewe, kitu kama celeb. Nikamwambia, ati alikwambia nini? Ati vile nimekwambia tu hivyo. Ati anasema we alikuona umepost unasema ati sijui huwezi sherekea baba yako wakati wa Baba Day, siku ya mababa huwezi washerekea, ni kama hatuyuko sawa na baba yangu. Guys, na mimi hiyo video niliongea reality. Mimi siwezi sherekea mtu mwenye hayuko kwa into my picture, mtu mwenye hajawahi nisaidia, and I don't care. I don't care. Mimi afadhali nisherekee mtu mwenye ako kwa maisha yangu. Kitu ya pili, amenifuatilia and nashukuru Mungu kwa sababu hajaingia TikTok, hajaingia Facebook. Kwenye ananijua tu ni YouTube. So kenye nataka kufanya, naenda huko TikTok, nitatoa link yangu ya YouTube because for now nimebadilisha majina huko YouTube, na YouTube niko na accounts tatu. Na hizo accounts tatu nimebadilisha tu majina, but ile majina yenye ilikuwa nitakuja kurudisha after vitu zimerudi sawa. Nasikia saa hii nimeweka, sita mention majina hapa, but you guys mkiona hii video munisupport guys, msichoke. Huku Gulf tunasemanga tunaepukana na vitu vingi sana ndio tuwapatie videos. Unaona si rahisi. So aki walai munisubscribe juu ni siku kama mbili sijakuwa nikipost, hadi niko na videos karibu tatu Sija edit, sija post. Na nasema Mungu ako na sababu, na hizo video sija post kwa sababu hizo video ni za hapa kwa hii nyumba. Nilikuwa naosha nyumba, nimefanya vile nimefanya kitu kama vlog. Moja ni vlog, ingine ni prank yenye niliprank huyo rafiki yangu mwenye tunafanya naye kazi, na ingine nika prank mamangu kuhusu wao. Sasa si hizo video sijapost hizo video. So kenye nitawaomba, ukiwa huku Gulf fanya kitu ukiwa very keen. So for now nitajaribu kuupload zile video za AI, nitajaribu kuzi-upload na kindly muni support. Nitakuwa na create hizo videos for now mpaka siku yenye mambo itakuwa sawa, mambo itajipa. Account ni ile ile tu, mimi hata wanichunguze, hakuna kitu yenye nafanya kitu kibaya, but kenye najua mimi na huku by the way, huku kwa mtandao ndio huwa tunatolea stress. So yeah, and then kitu ingine, leo ni Sunday, ndio mimi nimerudi, nimetoka kwenye nimeenda. Nilikuwa nimevaa hivi by the way, t-shirt ya white na long ya grey, na hii nywele nilishuka usiku. And mimi nilisema nikiwa huku siwezi jipararisha, siwezi najipararisha nini. So guys, hebu tu unbox vitu zenye nimeleta kutoka huko kwao. Kitu ya kwanza nilileta chumvi, nishapeleka huko. Alafu hii ni kama, sijui kama mnazijua, hizi ni snacks nimepewa kutoka huko kwao. Alafu aka nika kanini kamtumba. Wale wenye amuvaangi bra, mi sivaangi bra. Aka nikamtumba. I think nika ka kitu kama ka swimming costume. Aka ni kale kenye unavaanga na panty. Aka ka swimming costume. Hizo ndio vitu zenye nimetoa huko kwao. But hii nimejinunulia hii. Alafu nikapewa mandizi, zilikuwa nne, nikakula moja. Yeah. Alafu kwa wenye mko Gulf najua mnajua hii. Hii nilijinunulia. Nataka nikunywa nayo juu mimi jioni sipendi, like Jumapili jioni sipendangi kuenda kwa jikoni ati napika ati nafanya nini, huwa sipendi. Natokanga huko kama nimejipanga. Alafu kuna hizi ni njugu, na nanunuanga hizi njugu nakula kwa sababu sometimes na feel tu like sitaki kwenda kwa jikoni kupika, sometimes unahisi njaa. So huwa natengeneza tu kahawa na kunywa na hizi njugu zangu. Alafu juu mimi ni ule mtu mwenye napenda baking, niliamua kuchukua hii. Nilikuwa nataka kuja kujaribu kupika, kuna kitu nataka kujaribu kupika. Yeah. Alafu nikanunua kaunga. Hii ni unga ya kupika chapo ama mandazi ya hii. Juu kwa hii nyumba sometimes sijisikiangi kupika, like unakula hii mkate yao mpaka unasikia like ai, mkate haileti shangwe, so unataka ubadilishe kitu kingine. Alafu nikajinunulia tu juice hapa. Hutu nimejinunulia and ni sita, na kila siku nitakuwa nakunywa kamoja. So zitanipeleka mpaka nini Jumamosi, alafu Jumapili naenda najinunulia. Guys, ukipata mtu mwenye anakupatia kila kitu, shukuru Mungu. Mimi kwa hii nyumba naweza waambia na kitu kama hizi hutu tu vitu tutamtamu, sitaki kutusema hapa juu wanaweza shikanisha. Hutu tu vitu tutamtamu najinunulianga huko nje nikienda. Nikishalipa mshahara yangu, kwa mshahara yangu natoanga kitu kama $5, then najinunulia. Nikishajinunulia hivyo inanisukuma. Hizi snacks mimi mwenyewe najinunulianga. Unaona? So kila Jumapili nikienda huko nje na make sure nimejinunulia. So guys, muni subscribe, muni support huko huko.
Muende munifollow kwa accounts zangu zote, though nimebadilisha badilisha majina. Unaona, mkikutana na hii sura usipite, usipite, bonyeza tu, bonyeza tu. Ukishabonyeza comment hapo, pia mimi nitakupitia na kila kitu itakuwa sawa. So leo ni Jumapili, mkuwe na wiki njema, siku njema yenye fanaka, yenye baraka. Mungu atuongoze katika hii safari. Mahali popote ulipo, Mungu akutangulie na malaika wake. Yeah, alinde familia yako vizuri. Kila mtu anajua ni nini kilimweka kwenye yako. Sawa, tung'ang'ane. Hii safari ni ndefu, lakini ipo siku itakuja kufika mwisho. Wanasema hakuna kilicho na mwanzo kilichokosa, kilicho na mwanzo like kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Sasa itakuja kufika wakati mwisho wa hii safari itakuja kufika na tutakuwa that free, tutakuwa tu uhuru wa kufanya kila kitu, sawa. So hii video nitaipost, nitaiweka kesho. Tupatane kesho around 11:30, na nitakuja kubadilisha masaa, nitakuwa na post video zangu kitu saa 8. Saa 8 hapo ndio nitakuwa na post, juu hii 11:30 ni kama inanipiga akili. So nitakuwa na post video zangu saa 8. Kind mufike hapo muni subscribe guys, okay? So asanteni sana, asanteni sana kwa nafasi yenu, kwa kunisikiza, lakini mkae macho, mkae macho kabisa. Au watu unaweza sema hawakuchunguzi, lakini wanakuchunguza. So unaona mimi vile nilikuwa nataka kukosa kuenda huko, sikuwa najua like kuna mtu ananifuatilia, sikuwa najua. Na venye huyu msichana wa Waititu wangu anakuanga na mdomo, anakuwa na mdomo sana, anakuwa na mdomo. But uzuri wa Waititu wangu naye ananga haraka, juu ni mtu mwenye anaelewa. Kwa hii nyumba niko peke yangu, sometimes naboeka, so ni mtu mwenye anaelewa, unaona, ni mtu mwenye anaelewa. So yeah, hata kama aliambiwa, mi sishtuki, mi sishtuki. Mimi nafanya kenye inanifanya kitu yenye itanimake nikuwe like masaa bora isonge, kwa sababu ukiangalia masaa kwa hii nyumba na most of the time niko free. So na guys, sorry nilisahau kushoot video venye nilikuwa najishuka, but ilikuwa usiku, so hata singeshoot. Alafu unajua hii Gulf kujishoot video, kuedit, like mimi kitu yenye huwa inanichosha sana ni kuedit. Kitu hunichosha sana ni kuedit, but Mungu naye ni nani? Yeah, Mungu naye ni nani? Wacha tupatane kesho. Tupatane kesho. Hii video naiangusha kesho saa 5:30 asubuhi. Alafu ama nitaiweka saa, by the way itakuwa premiere saa 8. Wacha tu tuseme ikuwe premiere saa 8. Yeah. So nita edit saa hii, alafu ita premiere kesho saa 8. Hope so mmenielewa. Bye, tupatane baadaye.